Wanasema "Hatuhami ng'o", ndio kauli ya baadhi ya wenyeji katika msitu wa Maasai Mau, hili likidhihirika wazi kwenye baraza la 16 lililofanyika hapo jana usiku nzima katika eneo la Sierra Leone.
Kwa vile tumesema, lakini tulibaki na two.
Kwenye baraza la 16, cheche za maneno zikisikika hapa eneo hili la Sierra Leone, mkutano uliokuwa umepangwa kuhamasisha wenyeji kuhama msitu huo kufuatia makataa ya siku 60 ambazo zinakaribia.
Wewe na family yako na hii maneno inaongelelewa, msimamo wangu ni upi? Hiyo siku wanasema zikifika nini itatendeka na kutaenda namna gani?
Hapa naibu kamishna wa Narok Kusini Felix Kisalu akikumbana na wakati mgumu na hata kukejeliwa na baadhi ya waliokuwa wamefika kwenye baraza hilo na hamaki.
Si ni kuchunga msitu? Lazima akuje hapa mahali iko karibu na msitu achunge. Hakuna mahali ingine. Ngoja ataingia ndani na zile area ambazo ziko, tunaelewa sawa sawa. So sisi twende, tuko sawa. Thank you.
Wenyeji wakishikilia kwamba ni sharti serikali iwape pahala mbadala pa kwenda au sivyo wasalie wanapopajua kama nyumbani.
Na hatuelezi tunaenda wapi. Kama iko mahali tunataka kutoa sisi, kama we nimejua ni kwamba we mna kamata hii watu yote yote hii kwa ofisi yako, unataka kutoa yote, pelekwa kwa ofisi yako, tukule huko, tulishe huko.
Will you be able to solve this problem? Hii ni mzigo mingi, na nimesema mimi siwezi toka hapa mpaka Yesu ikuje.
Hatua hii ikitatiza masomo licha ya kwamba serikali ilikuwa imetoa amri ya shule 15 kutofungwa, waliohama na wana wao, na sasa wakipata tabu ya miundo msingi walikohamia.
Madarasa yamefurika na hatuna facilities kama desks. Wageni wale tunapokea hapa tunakuwa na a lot of problems.
Afadhali yule anakuambia ukweli na ni chungu. Hata dawa ile huwa inaponya haikuangi tamu. Si dawa zote inakuwa chungu, lazima umeze kama umefunga macho. So lazima mimi niwaambie, na serikali inapenda kuongea ukweli.
Kazogunga, Runinga ya Citizen.